Kwa Facebook ni Mwene Kivumbu Jokopai, TikTok Mwene Kivumbu Jokopai.
Jokopai. Yaani ukisema Jokopai ndio jina la mtandao.
Ndio.
We ni Mkamba asili?
Ndio.
Kutoka upande gani?
Makueni.
Makueni.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nikuulize swali la kwanza. Kwa nini uliamua kujiita Jokopai?
Hiyo jina niliitwa nikifanya kwa certain club. So nilikuwa tu na act tu kama kachokora wakaniita Jokopai.
We unasema ulikuwa una act kama chokora.
Ndio.
So in simple terms we ni actor.
Najaribu tu.
Sio najaribu, una trend sana. Vile una trend, eh? Vile una trend kwa mtandao, we ni actor mzuri sana. But Jokopai uko very smart. Can you turn around? Zunguka 360. Mbona unaogopa? Mbona unaogopa lakini? Eh?
Hamna tatizo, niko tu sawa.
Uko sawa?
Ndio.
Yaani uko na smile mingi kweli.
Ya Mkamba tu, hata Mkamba maembe.
Ya Mkamba maembe.
Ndio.
So tuseme ulianza kujua kwamba wewe ni actor, ulianza kujua mwaka gani?
Mi sikujua, nilikuwa tu najaribu tu.
Wakati umegundua kwamba wewe una trend kwa mtandao ilikuwa lini?
Kutoka last year. Ndio.
Ni video gani ulifanya ya kwanza ikakuonyesha kwamba wewe utaweza fanya kitu watu wanapenda?
Video yangu ya kwanza nilienda nikasusu kwa barabara.
Oh my goodness. Ulienda ukakaa chini ukafungulia eh? Ilitoka kabisa, mimi nitoka. Ukosha ilitoka ikatoka, maji ikatoka.
Ikaisha.
Eh? Ukavumilia tu ikaita, ikaisha kabisa.
Kabisa.
Watu walikuwa wamekuangalia.
Ha, nilikuwa tu kwa barabara.
Eh.
Ndio.
Hakuna mtu lakini kuna watu walikuwa wamekuangalia.
Hakuna, nilikuwa kwa barabara, gari tu zikipita.
Na ulikuwa peke yako.
Ndio.
Ni cameraman peke yake alikuwa amekuangalia.
Ah, nilikuwa tu nabebanga simu naekelea kama kwa chuma kama ile naekelea mawe nyuma, alafu sikuwa najua hizi mambo za ring light.
Angalia kamera, usiogope kamera. Simama tu hapa ndio uongee vizuri. So unasema video yako ya kwanza, ulienda ukasusu kwa barabara, ukatrend.
Ndio.
Mi napendanga ile video umevaa nguo kama hii na hii attire yako ni supu. Ukivaa hiyo nguo na yani mi natamani sana kukuona ukiwa umevaa. Umewahi soma comment section?
So, comment section nilisoma nikaona wengine wakisema nakaa Gachagua, kichwa ni ya Ruto.
Wewe unachukuliaje comment section?
Ha, sasa siwezi chukulia mbaya, si wamecomment tu venye wanafikiria.
Yani wewe unajua kuna venye utaweza kasirika kidogo, kuna venye
Kukasirika nayo kwangu hapana.
Yani unafurahia ukisoma comment section.
Eh, si sasa si unajua tu venye watu wanakubebanga.
Oh, yule mwenye alikwambia kichwa yako ni kama ya Gachagua, hauku reply kwa comment yake?
Ah, si kureply.
Ulinyamaza tu.
Cheka tu. Hata mi natamani kuona Gachagua nione kama tunafanana.
So deputy president, former deputy president mahali yako, sababu wewe umeambiwa unamfanana, eh? Akipata chance tu kidogo tu akuite muongee naye.
Ndio.
Unatamani muongee naye kabisa.
Eh.
Wazazi wako wanakuchukulia namna gani? Mkiwa na wazazi wako wanakuchukulia namna gani?
Kwa sasa hatuongeleshani na wanasema tabia zangu mbovu.
Okay. Wewe umewahi fuga nywele?
Hmm?
Umewahi jaribu kusuka nywele?
Kushika, nilikuwa nimeweka dreads. Eh, sasa juzi tu kichwa ikaniambia ah, ninyoe.
Lakini ile video yako nimeona hakuna nywele. Ile video imetrend sana, hakuna.
Hiyo ni after nimenyoa. Ndio.
So tuseme umeanza kutrend kama una nywele.
Si ndio?
So kumaanisha in your life hakuna siku utafuga nywele tena.
Ah, sasa sifungi nywele, ndakaa hivyo kama Masai.
Sababu utakaa hivyo, sema tu utakaa hivyo kama Gachagua.
Nitakaa hivyo kama Gachagua.
Okay, for example, ukipata chance ya kupatana na Gachagua saa hii, utamwambia nini?
Namwambia labda ni yeye babangu na alikimbia mamangu.
Umewahi jaribu kukaa, eh? Utafute picha ya Gachagua na ile picha umepigwa wewe, ujaribu kujifananisha na Gachagua?
Sikuipata vizuri, nilipata videos, nilikuwa nataka kuzishikanisha nione kama ni ukweli, lakini sikufanikiwa.
So mpaka saa hii hujapata ukweli.
Ah, bado.
Okay.
Lakini niliona mapua inafanana na hiyo.
Eh? Umeona mapua ni kama ya Gachagua kabisa.
Ni kama ni babangu alipotea tu.
So kuna secret hapo.
Kabisa.
Okay. Tangu uzaliwe umewahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi?
Ndio.
Boyfriend wako anakupenda kabisa?
Sahi sina boyfriend, tushaachana juu ya tabia zangu za mitandao.
Hauna boyfriend?
Sahi sina.
Oh my goodness. Kama tutaweza pata boyfriend mwenye anakuhitaji saa hii kwa mtandao, mwenye anakuhitaji na ako serious, eh?
Mkale.
Eh? Mkale peke yake?
Eh, Mkale peke yake.
Kwa nini Mkale?
Si wanakuanga tu na true love kwa mapenzi wako sawa.
Okay.
Eh.
Kwa hivyo Wakale wako na true love. Oh my goodness. Ah, wengine wote umewahi jaribu kabila gani tena apart from Mkamba?
Nilijaribu Mluhya lakini we kupika ugali daily ndio siwezi.
Yaani girlfriend ama wife?
Nilikuwa tu girlfriend wake.
Yaani anataka mkule ugali kwanza ndio mwingie kwa kitanda.
Si ndio?
Tangu anza kudate umewahi jaribu kutumia condom in your life?
Nimewahi jaribu.
Life ya condom na life ya kutotumia condom ni gani una prefer sana in your life?
Life ya condom ni mbaya. Unajua hiyo mafuta hiyo inatu affect huku kwetu. Sasa heri tu hivyo.
Yaani hivyo iko sawa.
Eh, hivyo tu iko sawa.
Wakati unatembea kwa barabara, eh? Kwa siku unasimamishwa na wanaume wangapi kwa siku roughly?
Tuseme tu 10 hivi.
10. Kwa hivyo tuseme wanaume wanakukufia sana.
Kabisa, lakini mimi siko huko. Eh.
Okay. Can you advise your future husband? Yaani mwenye anakuja kukuoa, unatarajia kuwe namna gani?
Sikuwa tu akuwe blessed. Sasa ni huku chini.
Akuwe anajua kazi ya kitanda, si ndio?
Eh, hiyo sasa.
Ukishaoleka unataka kuzaa watoto kama wangapi hivi?
Watoto watatu.
Watatu peke yake.
Eh.
Na mkishaoana, in case mumeoana, upate your husband ana cheat, utamchukulia hatua gani?
Si kucheat tu ni lazima, lazima tu mtacheat wote. Eh.
Lazima mnacheat wote.
Si ndio, si inakuanga tu hivyo. Si kuna mwenye nilikuwa na yeye hapo siwezi mwacha. Alikuwa ananifanyia vizuri, si hata nikiolewa nitakuwa tu nikienda kwake. Kwa hivyo pia yeye atakuwa na ule mwenzake anamfikiria, alikuwa anampea vizuri, anaenda kwake. So tutakuwa tu tit for tat.
Oh my goodness. Kama alikuwa anacheza vizuri, lazima umkumbuke.
Ah, huyo huwezi acha.
Kwa hivyo wewe kuna Kenya kanacheza vizuri mahali. Oh, Mr. Kota wa Muhote, uko area gani? Umeona mrembo?
Kwani sister yangu?
Ah, umeona sisi. Kota wa Muhote kuja. Kuja hapa.
Niambie.
Wewe umeoa?
Ah?
Umeoa?
Mimi? Kuoa. Kuoa mimi? Kuoa.
Umeoa?
Mimi? Hiyo swali Hiyo swali ni ngumu kujibu.
Unajua huyu? Unajua huyu?
Hiyo.
Mimi sijamjua.
Hujamjua?
Bado.
Amekukufia tayari.
Hebu nione.
Eh? Lakini huyu ni mchaka, ulikuwa umesema hutaki
Amejaka watairi.
Kota Muhote kuja.
Okay. Ambia wale wanakutazama wakuwe safe, watumie condom kwa wingi.
Kuweni safe, tumieni condom vizuri. Yeah.
Nimeshukuru sana. Waambie wakufollow kwa mtandao, waambie jina lako na waambie unapatikana wapi na wapi wakufollow.
Naitwa Mwene Kivumbu Jokopai. Napatikana Makueni Makindu. Naomba mnifollow. Yeah.
Wafuasi wangu, leo nimepatana na Jokopai. Jokopai, I'm very happy. Eh? Jokopai, huyu ni Jokopai. Nimepatana na Jokopai, nimemtafuta sana. Leo nimepatika kupatana na yeye. Naomba mumfollow. Mumfollow kwa social media yote. Ako kwa TikTok, ako YouTube, ako Facebook, ako Instagram. So mumfuate huko, at least na yeye mahali anataka kufika afike. Na alafu yule mwenye atawezafikia Gachagua, sababu watu wanamwambia anafanana Gachagua. Please, Jokopai anataka kuongea na Gachagua live. Please, Jokopai anataka kuongea na Gachagua live. Thank you.